Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Nam, ikiwa ni Juni 30, utekelezaji wa neno la Mungu. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mathayo 7 mstari wa 24 na 25. Na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kujifunza maandiko yako. Tuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Yesu alimalizia mafundisho yake mlimani kwa kielelezo kilichoonesha kwa uthabiti wenye kustaajabisha umuhimu wa kutekeleza maneno aliyosema. Miongoni mwa umati ambao ulisongamana karibu na Mwokozi, kulikuwa na wengi ambao walikuwa wametumia maisha yao karibu na bahari ya Galilaya. Walipokuwa wameketi kando ya kilima wakisikiliza maneno ya Kristo, waliweza kuona mabonde na mifereji ya maji ambayo kupitia kwayo vijito vya milimani vilipita kuelekea baharini. Katika majira ya joto, vijito hivi mara nyingi vilipotea kabisa na kuacha tu makorongo makavu na yenye vumbi. Lakini dhoruba za majira ya baridi kali zilipolipuka juu ya vilima, mito ikawa mikali, vijito vikali, na nyakati fulani vilienea mabonde na kubeba kila kitu juu ya mafuriko yao yasiyostahimili. Lakini juu ya vilima, nyumba zilijengwa juu ya mwamba. Katika baadhi ya sehemu za nchi kulikuwa na makazi yaliyojengwa kwa miamba kabisa, na nyingine nyingi zilikuwa zimestahimili dhoruba za miaka 1000 na upepo na upepo na mafuriko na tufani vikapiga juu yao bila kuziangusha. Kama vile waliojenga hizi nyumba zao mwambani, alisema Yesu, ndivyo alivyo yeye ayapokeaye maneno niliyowaambia na kuyafanya kuwa msingi wa tabia na maisha yake. Karne nyingi hapo awali, Nabii Isaya alikuwa ameandika, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Isaya 40 mstari wa 8. Na Petro, muda mrefu baada ya mahubiri ya mlimani kutolewa, akinukuu maneno haya ya Isaya aliongeza, bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 25. Neno la Mungu ndicho kitu pekee cha kuaminiwa ulimwengu ulichopata kujua. Ni msingi thabiti. Mbingu na nchi zitapita, alisema Yesu, bali maneno yangu hayatapita kamwe. Mathayo 24 mstari wa 35. Kanuni kuu za sheria ya asili ya Mungu zimejumuishwa katika maneno ya Yesu mlimani. Yeyote ajengaye juu ya kanuni hizo anajenga juu ya Kristo, mwamba wa zama zote. Katika kulipokea neno, tunampokea Yesu, na ni wale tu wanaoyapokea hivyo maneno yake wanajenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo 4 mstari wa 12. Kristo aliye neno, ufunuo wa Mungu, udhihirisho wa tabia yake, sheria yake, upendo wake, uzima wake, ndiyo msingi pekee ambao Juu yake tunaweza kujenga tabia ambayo itadumu. Unapoitilia maanani nuru ulionayo, nuru kubwa zaidi itakuja. Unajenga juu ya neno la Mungu, na kisha tabia yako itajengwa kushabihiana na tabia ya Yesu Kristo. Aliye msingi wa kweli ni jiwe lililo hai. Maisha yake yanatolewa kwa wote ambao wamejengwa juu yake. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho. Petro wa kwanza 2 mstari wa 5. Jengo hilo hakuna tufani itakayoweza kuliangusha.